Moja ni kwamba shirika la Vocal Africa pamoja na familia za waathiriwa wa maandamano ya kupinga bei ya mafuta sasa zinalaumu maafisa wa polisi kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya Wakenya wanaotumia ama wanaotaka haki yao na pia ambao wanatumia haki yao ya kuandamana. Watu 20 wanadaiwa kuaga dunia katika maandamano hayo, huku uchunguzi wa mwili wa Charles Mwangi ukionyesha kuwa aliaga dunia kwa kuvuja damu nyingi zaidi mwilini. Susan Locho amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kila maandamano huanza kwa sauti za kudai mabadiliko, lakini kwa baadhi ya familia yaliisha kwa simanzi, machozi na majonzi yasiyo na mwisho.
Vijana wangapi? Vijana wawili waligongwa na risasi moja pap mara moja.
Vocal Africa pamoja na familia za waathiriwa sasa zinasema matumizi ya nguvu kupitia kiasi na maafisa wa usalama yanatishia uhuru wa kujieleza na haki ya wananchi kushiriki katika masuala ya kitaifa bila hofu.
Instead of swift arrests, prosecutions and disciplinary action, many accused officers are shielded by a culture of institutional silence, endless investigations, transfers and cover.
Katika taarifa yao, watu 20 wamethibitishwa kuaga dunia kwa kupigwa risasi katika maandamano hayo, 18 kati yao wakitambuliwa rasmi. 20 hao ni Martin Rigi, Tifas Wanjala, Prudence Imali miongoni mwa wengine. Lakini nyuma ya kila kifo kuna familia iliyoachwa na pengo lisilozibika, ndoto zilizokatizwa na maisha yaliyobadilika milele.
It's very painful because her mother died. He left me with Peter and the two other sisters whom I am taking care of them right now.
Wito sasa ni kwa mamlaka huru ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA kuvunja ukimya na kuchukua hatua za haraka kuchunguza visa hivyo vya madai ya ukatili wa polisi, na pia wanaitaka serikali kufidia familia zilizoathirika. Wakati huo huo, uchunguzi wa mwili wa Charles Mwangi umebaini kuwa alifariki kutokana na kuvuja damu nyingi ndani ya mwili baada ya kupigwa risasi moja kifuani wakati wa maandamano ya kupinga kituo cha Ebola mjini Nanyuki na kuharibu mapafu na uti wa mgongo. Mamake Grace Wangare ameitaka serikali kuhakikisha haki inapatikana, akisisitiza kuwa mwanawe hakuwa mshiriki wa maandamano hayo.
Naomba haki ya Charles itendeke, kwa maana hakuwa anaiba kitu, alikuwa tu anaenda kazi yake.
Kwao haki si tu kwa kuwabaini waliohusika, bali pia kurejesha matumaini kwa familia ambazo bado zinaishi kwa maumivu ya siku ambayo maandamano yaligeuka kuwa maombolezo. Susan Locho, TV47, Nairobi.